Jambo na karibu hapa Mwanzo TV. Mimi ni Maureen Meza. Leo hii tumebahatika sana kuwa naye Moses Kulaba ambaye ni meneja wa kanda ya Afrika Mashariki kutoka kampuni ya Resource Governance Institute. Tutakuwa tunazungumza naye kuhusiana na ripoti ya hivi majuzi ya RGI kuhusiana na sekta ya madini na gesi nchini Tanzania. Karibu sana Bwana Moses Kulaba.
Asante sana Maureen.
Shukran. Tuanzie hapo, ripoti hii ambayo imetolewa ya RGI kuhusu madini na gesi asili nchini Tanzania, unazungumziaje ripoti hizo mbili?
Asante sana Maureen. Nafikiri kama tulivyotangulisha mwanzo ni kwamba taasisi ya NRGI au National Resources Governance Institute ni taasisi ya kimataifa ambayo inafanya kazi pamoja na serikali lakini vile na wananchi kwenye nchi ambazo ni tajiri kwenye rasilimali tatu, kwa maana ya madini, mafuta na gesi. Na sisi tunafanya kazi kwenye nchi nyingi, lakini hapa Afrika Mashariki of course tuna ofisi Tanzania na Uganda. Sasa kazi tulifanya au ripoti ambayo tumeizindua jana ni moja ya kazi ambazo taasisi inafanya, kwa maana ya kwamba tunaangalia hali ya usimamizi na utendaji na mwenendo wa usimamizi kwenye sekta hizi tatu, au sekta ya nishati kwa maana ya madini, mafuta na gesi. Na kila baada ya miaka miwili huwa tunatoa index au kwa lugha ya Kiswahili inaitwa faharasi, ambayo ni kiwango cha kumeasure kwa kiasi gani serikali au nchi hizi zimeweza kusimamia rasilimali hizi kwa manufaa ya nchi zake, lakini pia kwa manufaa ya wananchi. Sasa jana kama ulivyosema Maureen, ni kwamba tulizindua faharasi au index kwa nchi ya Tanzania ambayo ya mwanzo au ya awali ilizinduliwa mwaka 2017. Kwa hiyo ya jana ilikuwa tunaangalia kwa kiasi gani au kwa kiwango gani nchi imepiga hatua. Na ukiangalia kwamba kutokana na utafiti ambao umefanyika ni kwamba kwa kiasi kadhaa nchi imepiga hatua, lakini bado iko kwenye kiwango ambacho tunasema bado ni dhaifu. Kwa maana nyingine ni kwamba kila nchi inapimwa kwa kiwango cha anwani 100%. Lakini ukilinganisha kwamba kwa utafiti kwa maswali yote kwa yale maeneo yote ambayo tuliangalia utafiti, nchi imefika kwenye wastani wa points 58. Kwa maana ya kwamba bado haijavuka kuingia kwenye kiwango ambacho tunasema kwamba sasa nchi imeimarika sana. Of course ukilinganisha mwaka uliopita ni kwamba imepiga hatua, kwa sababu mwaka uliopita ilikuwa ni kwa wastani 53. Kwa hiyo kuna hatua fulani ambayo imepiga kutokana na mabadiliko mbalimbali ya mifumo na utendaji ambayo imefanyika kwa kati ya miaka miwili iliyopita, ambayo imefanya nchi kidogo kupanda kwa kiwango, na pengine inaweza kupanda zaidi au ingeweza kupanda zaidi kama ingefanya baadhi ya vitu ambavyo tumeshauri vifanyike.
Na katika ripoti hiyo Bwana Kulaba, ripoti inasema kuwa nchi imepanda kwa 9%. Umezungumzia kuna masuala baadhi yapo ambayo yameboreshwa pengine kwa kiasi fulani kwa sekta hii ya gesi na madini kuweza kufanya bora tofauti na ripoti ya mara ya mwisho ya mwaka 2017. Pengine kwa kiasi unaweza kugusia ni yapi ambayo yanastahili kufanywa zaidi na serikali na hata wizara hiyo ambayo inasimamia madini na sekta ya gesi nchini Tanzania ili kuweza kufikia kiwango cha mataifa mengine na hata pengine kupiku mataifa mengine katika sekta hiyo.
Nafikiri kuna maeneo matatu ambayo yana cut across, au ukiangalia ni kwamba ni maeneo mtambuka kwa sekta zote mbili, kwa maana sekta ya madini na sekta ya mafuta na gesi. Moja ni usimamizi wa sheria, kwa maana ya kwamba kuna sheria ambazo zimepitishwa lakini hazisimamii ipasavyo. Kwa hiyo nafikiri hapo kidogo kumekuwa na kasoro. Tunachosema hapa ni kwamba sio tu kuwa na sheria, lakini ushakuwa na sheria, ushaweka sheria fulani, ni vyema ukaisimamia kiutendaji hadi mwisho. Eneo nyingine ni eneo ya uwazi. Ni kwamba nchi kidogo imejitahidi, lakini bado kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo sio viwazi. Kwa mfano kama ukiangalia mikataba, pamoja na kwamba serikali yenyewe ilikuwa imeshatamka huko nyuma kwamba itatangaza mikataba itakuwa wazi kwa wananchi wote kujua nini kinaendelea kwenye nchi, kidogo hapo bado kidogo kuna ukakasi, hazijawa wazi kwa kiasi fulani. Ukiangalia kwenye maeneo ya usimamizi wa mazingira, pia nayo kidogo bado kuna upungufu. Na eneo nyingine kama tulivyokuwa tunazungumza jana kwenye uzinduzi ni eneo sasa pale manufaa, kwa maana ya manufaa ya uchimbaji kufikia watu wa hali ya chini kwenye yale maeneo ambayo kuna uchimbaji au shughuli za kiuzuduaji. Na hapo kidogo bado kuna changamoto. Of course nchi imepiga hatua kwa maana ya kwamba imeanza kutambua wachimbaji wadogo na imeweka mifumo ukilinganisha masoko ya wao kuuza, lakini bado kidogo nchi kuna haja ya kuweza kuhakikisha kwamba mapato yanayotoka kwenye sekta hii yanafikia watu wa nchi wa chini. Hiyo nayo ni eneo moja ambayo kidogo tumeona kuna upungufu. Alafu eneo nyingine nafikiri hapo katikati kwa miaka miwili mitatu iliyopita ilitokea kidogo mazingira ambayo sio uwezeshaji, sio rafiki sana kwa maana ya uwekezaji. Kwa hiyo nafikiri nayo ni eneo ambayo tumeangalia kwamba pengine kuna haja ya serikali kuhakikisha kabisa kwamba hayo maeneo pia yanaangaliwa vizuri. Na eneo ambayo of course imepiga hatua nzuri ukilinganisha kwa miaka iliyopita ni eneo ya usimamizi wa kodi. Ni kwamba nchi imeweka mifumo, iliboresha mifumo ya kiutendaji ya kusimamia kodi, na nafikiri hiyo ilisababisha hata nchi kuongeza pato lake kutoka kwenye sekta la madini. Na kama nilivyokuwa nasema waziri jana, nafikiri hiyo eneo tu hiyo tu ilisababisha hiyo kukua kwa asilimia zaidi ya 19. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni dhahiri kwamba nchi ikiamua na kuweka mifumo mizuri, mifumo ambayo iko wazi, inaeleweka na rafiki kwa wananchi, inaweza ikanufaa kabisa, ikapata manufaa makubwa sana kutokana na sekta hii tulizotazama jana.
Alafu na jambo jingine, Bwana Kulaba, umezungumzia wale wananchi ambao wanatafuta madini kama hayo na dhahabu, lakini wale wengine ambao pengine itakuwa madini yamepatikana katika sehemu zile zao za makazi, serikali inawasaidia vipi katika kuwapa makazi mapya iwapo watakuwa wanakwenda pale kuweza kuchimba yale madini, au hata pia kuwapa fidia watu kama wale?
Nafikiri hapo pia ndio kidogo ukiangalia huu utafiti unaonyesha kwamba kidogo kuna udhaifu kidogo kutokana na sheria za Tanzania jinsi ilivyo, ni kwamba ardhi ni mali ya serikali. Kwa hiyo hata mifumo kisheria ya kutoa fidia inapotokea kwamba labda kuna haja ya wakazi kuhamishwa na nini, inapangwa na serikali. Kwa hiyo haiendani na matakwa ya mwenye eneo. Uwezo ukasema hichi kiwanja ni changu, kwa hiyo mimi nitalipa kiasi kadhaa. Ni kwamba kwa sheria ya Tanzania ni kwamba ardhi ni mali ya serikali, wakazi wanaweza kusema kwa lugha nyepesi ni kwamba wao wanakaa tu kwa ridhaa ya serikali na wanamiliki na serikali. Kwa hiyo kama ni kuhamisha, serikali ndio inapanga kiasi gani. Hapo pia kidogo kuna shida. Na huko nyuma kidogo imeleta mitafaruku sana sana kwenye yale maeneo, imesababisha migogoro kati ya makampuni makubwa na wenyeji wa maeneo yale, wengine kugoma. Ukiangalia maeneo kama Geita kumekuwa na shida kama hizo. Kwa hiyo nafikiri hapo pia kuna haja ya serikali kuangalia, hasa ukiangalia kwamba huko mbele huenda kutakuwa na miradi mikubwa itakuja kuibuka, ni kwamba lazima serikali iimarishe kwamba inapotokea kwamba kuna haja ya wananchi kuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba fidia zinatolewa kwa wakati na fidia ambazo kwa kweli zinaweza kumsababisha hata mwananchi akienda ile eneo mpya ambaye amepelekwa anaishi kwa amani. Nafikiri hapo pia kumekuwa na shida. Serikali ina mfumo, ina mpangilio wake, ina utaratibu ambao huwa inatumia kufanya thamani au kuthamini ardhi, kuthamini mali na kuwapa wananchi, lakini kidogo imekuwa inaleta shida na wakati mwingine inachelewa. Na hiyo tunaona hata ukiangalia sasa hivi kwenye mradi wa gesi kule Mtwara, nafikiri imekuwa ni moja ya changamoto, kwa sababu kuna watu ambao kabisa walikuwa earmarked kwamba watahamishwa, watafidia. Nafikiri utaratibu ule umechelewa, na mpaka sasa hivi kadri inavyoendelea watu wanapata mashaka. Hata kwa upande wa kiwekezaji inakuwa ni shida. Kwa hiyo nafikiri nayo ni eneo moja ambayo hata hiyo faharasi au index ambayo ripoti iliyotolewa jana imeshauri kwamba kuna haja ya kuboresha, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba kuwa na mali au kukalia eneo ambayo ina rasilimali ya madini au gesi au mafuta isiwe ikawa ni chanzo cha shida kwa wananchi. Nafikiri inapaswa kuwa ni jambo la faraja, na nafikiri kwa Afrika nzima, kwenye nchi nyingine ambazo tumefanya kazi, tumeona kwamba hii imekuwa ni moja ya shida ambayo inaleta hata migongano mingine ambayo haina sababu.
Na tukizungumzia hilo pia, awali tukizungumza awali, nikifanya utafiti nimegundua kuwa Tanzania ni nchi ya tatu yenye utajiri mkubwa wa madini, nafikiri baada ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Mali kisha Tanzania. Kwa vipi pengine utajiri huu utatumika vipi pengine kwa mapendekezo yako wewe ili kuweza kuinua uchumi wa nchi ya Tanzania? Ni mambo yapi ambayo yanastahili kuwekwa, mikakati ipi inastahili kuwekwa ili pengine nchi ya Tanzania iweze kufikia mataifa mengine ya bara Afrika katika kutumia madini haya kuinua uchumi wa nchi?
Ni kweli Maureen, Tanzania ni nchi tajiri sana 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 kimadini. Hapa tunazungumzia tu yale madini ambayo watu wengi wanafahamu kama dhahabu, almasi, tanzanite na nini. Lakini Tanzania ina madini mengi sana sana. Utafiti wetu umeonyesha kwamba kuna madini mengine ambayo yanapatikana Tanzania tu, au yanapatikana kwenye nchi tatu tu duniani. Ambayo kama tulivyogusia awali ni kwamba hata ukiangalia huko mbele tunapoenda kwenye utaratibu huo wa kutoka kwenye kutumia sana mafuta kuingia kwenye madini au nishati ambayo tunasema critical minerals kwa ajili ya energy transition, Tanzania bado itakuwa na nafasi kubwa sana Afrika. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba kama ulivyosema ni kweli, moja ya njia ya kuimarisha kabisa kuhakikisha kwamba madini haya au rasilimali hizi zinanufaika wananchi, zinakuwa manufaa kwa wananchi, moja ni kuimarisha mifumo. Na ndio maana hata hiyo index kama ulivyoiona, hii ripoti inapima tu kiwango gani mifumo ya utendaji ikoje. Tuna kazi nyingi sana tunazofanya kama NRGI, lakini hii ni moja ya kitu ambacho tunatengeneza. Kinakisaidia kuangalia mifumo ya utendaji ikoje na ya usimamizi ikoje ili kusaidia nchi kuweza kupiga hatua. Na tutafikiria tu kwenye mapendekezo yote ambayo tumetoa, tumesema kwamba kuna haja kama kweli nchi itahitaji kupiga hatua kubwa zaidi kutoka hapo ilipofika kwa sasa hivi kwenda mbele, kuna haja ya kuimarisha mifumo, hizo systems ziweze kuwa imara zaidi, madhubuti. Kuna haja ya kuhakikisha kwamba mazingira ya uwekezaji ni salama kwa wawekezaji wote, wa nje na wa ndani, kwamba hakuna upendeleo, lakini ni kwamba mtu akiwa na uwezo wa kuwekeza anaweza akawekeza pale anapohitaji. Lakini mwisho zaidi ni kwamba kuhakikisha kwamba mali au fedha au mapato ambayo yanatoka kwenye sekta hii yanawekeza kwa misingi na kwa njia ambayo inanufaika kwa nchi.
Kufunguliwa kwa kiwanda cha MPRM nchini Tanzania, kiwanda cha madini, kitasaidia vipi katika kuongeza mapato ya taifa kutokana na madini nchini Tanzania?
Nafikiri nazungumzia kiwanda cha kuchengua almasi, kwa maana gold refinery ambayo imezinduliwa juzi tu, nafikiri mwezi uliopita, pale Mwanza.
Mwezi uliopita.
Pale Mwanza. Ni hatua moja kubwa sana kwa sababu kwa miaka yote, niseme sio tu kwa Tanzania lakini kwa nchi nyingi, shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba madini yetu mara nyingi huwa yanasafirisha yakiwa hayajaongezwa thamani.
Value addition.
Kwa hiyo kwa maana nyingine ni kwamba kwa maana nyingine madini yanatoka hapa, yanatoka Kenya, yanatoka wapi, alafu yanaenda huko nje, yanaongezwa thamani. Kwa hiyo almasi ambayo imetoka hapa ikifika kwenye soko inakuwa imeshapanda thamani zaidi ya mara asilimia 80. Na sasa serikali ilikuwa na lengo ya kuongeza thamani, nafikiri ndio nia yake ni kwamba inataka iongeze thamani kwa maana ya kwamba iweze kupata manufaa zaidi. Kwa hiyo hatua ya kuzindua kile kiwanda Mwanza ni moja ya hatua moja kubwa sana ambayo inaweza kusaidia serikali kuweza kuongeza thamani, kwa sababu ni kwamba uzalishaji sasa, wazalishaji wa almasi wataweza kwenda pale na watachenjua almasi yao, wataongeza thamani, wataweza kuuza kwenye soko ikiwa tayari thamani yake imepanda. Lakini pia kwa wale wachimbaji wadogo wadogo ambao wanachimba pale kwa aidha kwenye magwangwala au kwenye maeneo mbalimbali, sasa watakuwa tena hawana sababu ya kutumia kemikali na nini na nini, wanaweza kaongeza thamani pale na kuuza almasi yao kwa maana ya bei ya juu. Kwa hiyo itakuwa na manufaa. Of course, kitu ambacho tumezungumzia na tumetazama sana ni kwamba kwa kiasi gani kile kiwanda kitaweza kupata supply ya kutosha, kwa maana ya kwamba kiweze kuzalisha kwa kiwango.
kiweze kuzalisha kwa capacity inayofaa. Na hiyo nayo tumeitazama na tumewapa serikali angalizo kwamba wawe makini, kwa sababu ili kiwanda kile kiweze kuzalisha kwa faida lazima uzalishaji uongezeke. Na tayari nafikiri walikuwa nafikiria kwamba hata hizi nchi za jirani kama Kongo, kama Rwanda wataweza kuleta madini yao pale na kuongeza thamani. Tunachoona kwa bahati mbaya tunachoona ni kwamba vile Rwanda nao wameshajenga kiwanda chao. Kwa hiyo nafikiri hiyo kidogo inaweza kuleta ushindani, lakini ni hatua nzuri.
Ni hatua nzuri. Kabla tujazungumzia gesi ambayo ni nyingi tu nchini Tanzania, kwa ufupi ni madini yapi ambayo yanapatikana nchini Tanzania kando na dhahabu na almasi na tanzanite? Madini yapi mengine ambayo yanapatikana nchini Tanzania? Maanake Tanzania ni nchi ambayo ina utajiri mkubwa sana wa madini.
Mbali na almasi, ukizungumzia dhahabu, ukizungumzia tanzanite au tunasema haya madini ya vito kwa maana ruby, sapphire, yote haya yapo. Tantalum, tungsten, cobalt, kuna madini ya chuma kule Mchuchuma hayajaguswa. Kuna madini mengi sana Tanzania. Hata nikisema kwamba nitaje yote, orodha ni ndefu sana. Tuseme kwamba Tanzania ina madini yote ikiwemo rare earth. Kama umeshawahi kusikia madini inaitwa rare earth, nayo inayo. Tanzania ina helium ambayo nayo imegundulika juzi juzi. Na helium kama mnavyofahamu haipo kwenye maeneo mengi, iko kwenye maeneo machache sana. Kwa hiyo Tanzania nafikiri ni nchi moja kati ya nchi tatu ambayo tayari wana helium na helium ya kutosha. Kwa hiyo ina madini yote, ina madini ya vito, ina madini ya chuma, yani ina madini mengi sana. Orodha ni ndefu.
Bwana Kulaba, ripoti ya RGI ilikuzungumzia, iliangazia madini na ikaangazia gesi. Gesi ambayo inapatikana nchini Tanzania, natural gas, ni kiasi gani?
Gesi asilia ambayo mpaka sasa hivi inapatikana Tanzania au imekuwa confirmed mpaka sasa hivi ina ujazo wa TCF kwa maana ya cubic feet ambayo ndio kipimo cha ujazo milioni 50, trilioni 58. Kwa lugha nyepesi, kwa mtu wa kawaida, hiyo ni gesi nyingi sana.
Sawa.
Nyingi sana sana sana. Sasa hiyo gesi tayari imeshagundulika na of course kuna mpango wa kuweza kuanza kuitengeneza au kuichimba kule Mtwara. Nafikiri kama mlivyoona kwenye ripoti, kulikuwa serikali na mpango wa kujenga kiwanda cha LNG huko Mtwara, na kuna wawekezaji wamekuwa na mazungumzo mbalimbali na haya majadiliano yanaendelea. Na serikali kama ukiangalia kwenye plani yake ina mpango jinsi gani ya kuweza kutumia hiyo gesi kwa maana ya viwanda, lakini vile vile kuweza kuuza kwa nchi jirani. Kama mnakumbuka hata Rais Samia Suluhu alipokuja Kenya, moja ya majadiliano kati ya yeye na Rais
Kenyatta.
Uhuru ilikuwa ni jinsi gani kujenga bomba la gesi kutoka Tanzania kuja Kenya, hasa kwa upande wa Mombasa na maeneo mengine. Na tayari kuna mazungumzo kati ya Tanzania na Uganda. Kwa hiyo ni gesi nyingi sana, na pengine kama tulivyosema kwamba kama mazingira yatakuwa wezeshi na kutakuwa na usimamizi bora, hiyo gesi itaweza kuanza kuchimbwa, nafikiri inaweza kuleta manufaa kwa nchi.
Mapendekezo yapi ambayo yalitajwa katika ripoti hiyo ya RGI ili hii gesi iweze kufaidi wananchi wa Tanzania na nchi kwa ujumla?
Moja, kwa upande wa gesi, moja ya pendekezo ambayo tumeigusia imekuwa ni hiyo kwamba kuhakikisha kwamba mazungumzo kati ya serikali na makampuni ambayo yamewekeza au yangependa kuwekeza kwenye gesi ni muhimu sana kwamba yaendelee na yakamilike, kwa sababu mpaka sasa hivi yamesimama kwa sababu ya vitu mbalimbali. Vingine vinatokana na sheria, lakini vingine vinatokana na mazingira ya kiwekezaji ambayo yalibadilika, na ikasababisha kwamba wawekezaji ule mpango wa kuweza kuhakikisha kwamba hiyo gesi ujenzi wa kile kiwanda unaendelea. Kwa hiyo tumependekeza kwamba hayo mazungumzo yaendelee na yakamilike, na tumeonyesha baadhi ya maeneo ambayo yanaweza yakazungumza, wanaweza yakazungumza kuhakikisha kwamba huo utendaji unaendelea. Kingine ambacho tuliangalia ni kwamba serikali, taasisi za serikali zinazosimamia kwa upande wa nishati kwa maana ya gesi, kwa maana ya taasisi ya TPDC au Tanzania Petroleum Development Corporation ambayo ni shirika la taifa, ni kwamba nalo kuna vitu ambavyo inapaswa lifanye kuimarisha mifumo yake, lakini na uwazi. Na kitu kingine ambacho tumeangalia kwa upande wa gesi kwamba kuna haja ya kuhakikisha kwamba takwimu za sekta hii na jinsi inavyochangia kwenye uchumi zinakokotolewa na zinatolewa mara kwa mara kwa njia ambayo ni wazi kwa wananchi kufahamu. Kwa sababu mpaka sasa hivi nafikiri ukilinganisha na sekta ya madini ambayo imepigwa hatua sana, sekta hii ya gesi bado kidogo ina ukakasi wa taarifa na mifumo yake bado kwa wananchi wengi sana bado hawajaelewa. Kwa hiyo tumependekeza kwamba nayo iimarishwe na serikali ihakikishe kabisa kwamba sasa mchango wa gesi unaingiza moja kwa moja kwenye nchi. Of course tayari ukiangalia kwa uchumi ni kwamba Tanzania imenufaika sana. Hata kwa kipindi ilibaki imara ni kwa sababu walipunguza sana uingizaji wa mafuta kutoka nje kwa kutumia sana gesi kwa maana ya kuzalisha umeme na nishati mbalimbali. Sasa ile iliwasaidia wao kutotumia sana pesa zao za kigeni kwa maana ya manunuzi ya nje, kwa sababu gesi nyingi sana, gesi ambayo inazalisha mpaka sasa hivi inaingiza kwenye kuzalisha umeme. Kwa hiyo walipunguza sana matumizi yao ya pesa zao za kigeni kununua nje. Sasa zile zimewasaidia sana kuimarisha uchumi wao. Ndio maana hata unaona kwenye kipindi cha COVID hata nchi nyingine wakati zilikuwa zinahangaika sana, uchumi wao umebaki kidogo umekuwa kwa kasi ambayo ni ya juu sana.
Tuzungumzie mkutano wa Rais Samia Suluhu Hassan na wakurugenzi wa kampuni ya Acacia ambao kwa kipindi cha nyuma wakati wa uongozi wa Rais John Pombe Magufuli walikuwa na mvutano kiasi. Je, unaona kuwa Rais Samia Suluhu Hassan kuzungumza na wakurugenzi wa kampuni hii ya Acacia itaboresha pengine kupatikana na kuendeleza sekta hiyo ya madini nchini Tanzania?
Ya, ni kweli kwa sababu dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan kama alivyosema mwenyewe ni kuongeza uvutaji wa wawekezaji ndani na kuweza kuongeza na wawekezaji hata sisi wa ndani, lakini hata wa nje na hata private sector tuseme. Kwa hiyo ameonyesha dhahiri kabisa kwamba yeye yuko tayari kuzungumza nao, pengine kidogo kuhakikisha kwamba kabisa mifumo hii ya kiuwekezaji inaendelea vizuri sana. Kwa hiyo ameleta matumaini fulani ukiongea na wawekezaji kwamba wana matumaini pengine mambo yanaweza kawa yakaboreshwa zaidi kulinganisha labda na utawala uliopita ambayo kidogo walikuona kama kidogo ulikuwa na nini. Issue tu ambayo sisi tumegusia kwenye ripoti hii, tumesema kwamba pamoja na mazungumzo hayo wakati yanaendelea, ni kwamba pia kuna vitu fulani fulani ambayo nchi inapaswa kutokubali vifanyike. Kwa nia tu ile kama tulivyosema kwamba kwa nia ya kuhakikisha kwamba nchi inanufaika zaidi. Nafikiri kama mlivyogundua ni kwamba chanzo cha mgogoro kati ya Acacia na serikali iliyopita ni kwa sababu Acacia walikuwa wadanganyifu, walikuwa hawalipi kodi na kuna vitu ambavyo wamefanya ambayo kwa kawaida yalikuwa ni ya kiunyonyaji na yalikuwa hayachangii uchumi. Kwa hiyo ushauri wetu hata kwa rais ni kwamba hata mazungumzo haya yanapofanyika ni kwamba at least aweke maslahi ya nchi zaidi kuhakikisha kwamba kweli uwekezaji unafanyika, lakini kile kinachopatikana hata nchi inanufaika nacho. Na tayari tunaona kwamba nafikiri huo ndio mwelekeo, na tuna matumaini makubwa sana kwamba pengine mambo yatakuwa mazuri zaidi. Of course cha msingi ni kwamba tunataka tuone vile vile yale ambayo rais anasema yanafanyiwa kazi, kwa sababu baadhi ya mifumo mingine iliwekwa kisheria. Kwa hiyo nafikiri hata kwenye ripoti hiyo ukiangalia kuna sehemu ambayo unaona kabisa kwamba kwa upande wa sheria kidogo kulikuwa na kuporomoka kidogo, kwa sababu baadhi ya sheria nyingine ambazo ziliwekwa ndani ya miaka mitatu iliyopita, mitano iliyopita, ambayo kidogo ilikuwa ni kama kandamizi kwa sekta. Kwa hiyo kidogo ikafanya uzalishaji na uwekezaji kwenye sekta kurudi nyuma. Sasa rais lazima afanye mabadiliko kwenye haya maeneo kama kweli anataka hivyo vitu ambavyo anasema kwamba vifanyike viweze kutimiza.
Na kwa maoni yako wewe mwenyewe Bwana Kulaba, kama meneja wa kanda ya Afrika katika kampuni hiyo ya Resource Governance Institute, Unaona ni mambo yapi ambayo yanastahili kufanywa kutoka kwa Wizara ya Madini na STAMICO na serikali ili pengine kuona nchi ya Tanzania inapiga hatua kuweza kufikia mataifa mengine tuseme kama Afrika Kusini katika kuboresha sekta ya madini na ili taifa hilo pia kutokana na sekta ya madini iweze kupanda kiuchumi?
Nitarudia tena kwamba moja ni kuimarisha mifumo. Kama nchi itaimarisha mifumo yake, ikawa na mifumo thabiti, itaweza kunufaika zaidi, kwa sababu nchi kama tulivyosema ina rasilimali sana kubwa sana ya kwa sasa na hata huko vizazi vijavyo. Kwa hiyo kuimarisha mifumo ni moja ya kitu ambacho msingi sana. Sheria zake zitekelezwe kama zilivyopangwa. Tatu, kuwe na uwazi zaidi kwenye yale maeneo ambayo tumetaja, ili wananchi waweze kufuatilia kujua nini kinachoendelea kwenye sekta hii ya madini. Nne, kuimarisha mifumo ya kikodi na usimamizi wa mapato, kwamba kile nchi ambacho inastahili kupata kama mapato ipate, na kishaingia kwenye mfuko wa serikali kitumike vizuri kwa manufaa ya wananchi, kwa maana ya kwamba kupunguza mianya ya rushwa, lakini vile vile mianya ya utoroshaji na mianya ya upotevu wa rasilimali hizi. Nne, kuwe na utaratibu wa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mapato na faida inayotokana kwenye sekta hii inawekezwa kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho, kwa sababu vile vile ni kwamba ubaya zaidi wa rasilimali kama madini ni kwamba inaisha. Kwa hiyo kadri unapochuma inapungua. Sasa unafanyaje kuhakikisha kabisa kwamba mapato yale uliyoyapata unatumia kwa maana ya sasa, lakini vile kwa maana ya kizazi kijacho. Alafu ya mwisho kwa sasa hivi, kwa sababu ya muda, ningesema kuhakikisha kwamba mazingira yale ni wezeshi kwa uwekezaji wa ndani na uwekezaji wa nje. Na mwisho kabisa kwamba kwenye yale maeneo ambayo mali inazalishwa, iwe madini, iwe gesi, iwe mafuta kama ambayo yatapatikana, wale wenyeji wa maeneo yale waweze kunufaika nayo madini. Yani isiwe kwamba, na tumezungumzia kama utaona kwenye hiyo ripoti tumezungumzia kitu tumesema subnational transfer, kwamba isiwe kwamba mali ikishatoka pale yote inaenda kwenye serikali kuu au kwenye mfuko wa taifa, na watu wanasikia wanaisoma namba ikiwa huko juu. Ni kwamba lazima kuwe na utaratibu wa kuhakikisha kabisa kwamba sasa kilichoenda kule juu kinarudi kwa maeneo. Nafikiri hii itasaidia nchi kuweza kupiga hatua na kwenda mbele.
Tunatumai mnapotoa ripoti nyingine kama RGI miaka miwili baadaye, na iwapo mapendekezo haya yatatiliwa maanani, Tanzania itakuwa imepiga hatua katika sekta hiyo ya madini na gesi, sio?
Pia na tunaombea heri kwamba waangalie haya maeneo ambayo tumeyagusia. Bila shaka nchi itapiga hatua kubwa sana. Basi imepiga hatua ukiangalia kwa miaka mitatu iliyopita, lakini wanaweza mbali sana, kwa sababu tuna mifano dhahiri huko duniani ambazo zilikuwa kwenye level kama hii, lakini leo tukiangalia wamepiga hatua sana sana sana. Moja hapo ikiwa ni nchi kama Guyana. Sio Ghana lakini Guyana.
Guyana.
Kwenye visiwa huko huko mbali, kanchi kadogo kamepata mafuta, kamepiga hatua. Tanzania inaweza.
Inaweza. Shukran sana Bwana Moses Kulaba kwa kusema nasi.
Asante sana na washukuruni sana.
Shukran. Siku njema.